Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihitajika sana basi ni Diamond Platnumz kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady. E bwana, kitu hichi hapa kinaonekana kabisa inabidi kifanyike kwa sababu ni kama vile Tiffah amekuwa akimpenda sana baba yake Diamond Platnumz, na kitu hiki hapa kitamfanya Tiffah na Diamond Platnumz wawe karibu, kitu ambacho sasa hakitawezekana kwa Tiffah kuwa karibu na Diamond Platnumz hali ya kuwa pia Zari the Boss Lady anahitaji kuwa karibu na Tiffah. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinaweza kuleta sintofahamu nyingi, na kila mmoja akisuggest, lakini pia watu wengi pia wakisuggest kwamba ni vyema kabisa kama Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wangeweza kuwa pamoja na wangeweza kuwalea watoto wao ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kinaonekana kabisa inabidi kitokee kama itaweza kutokea, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa baba yake. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimsumbua sana Tiffah, na Tiffah ameonekana kabisa kukea na kupenda kabisa yale mapenzi, lakini pia yale matunzo ya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah at any situation. So Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta sana changamoto kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile Tiffah anahitaji kuwaunganisha mama yake Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, ili yeye aweze kupata zile balance kutoka kwa wazazi wake wote, kwa sababu ni kama vile Tiffah anaona kabisa anahitaji kuishi na baba yake Diamond Platnumz. Tumeona clip imeweza kutembea juzi, amekuwa akimlilia sana baba yake, "I need papa, I need papa, call me papa, call me again papa, call me again, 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 again papa." So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Tiffah tumeona kabisa akilia, ni kitu ambacho amekuwa na emotional kubwa sana pindi ambapo alikuwa akisema yale maneno. Ni kitu ambacho kweli kinaonekana kabisa kimekuwa kikimuuma sana Tiffah, na Tiffah akihitaji kabisa kweli yale mapenzi kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. So hapa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady inabidi wafanye kitu fulani ili waweze kumuokoa Tiffah, kwa sababu Tiffah anaonekana kabisa kupenda sana mapenzi makubwa sana yeye, na akiwa na mapenzi makubwa sana yeye na baba yake. So bwana, kila mmoja amekuwa akiamini kabisa siku Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakirudiana, basi itakuwa sasa Tiffah ataweza kupata ahueni sana, kwa sababu kila mmoja anaona kabisa sasa hivi ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipata tabu sana kutokana na situation hizi hapa, kutokana na kwamba Diamond Platnumz hayupo tena na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ingekuwa sana ngumu kwa Tiffah kuweza kupata ile balance enough kwamba angeweza kufikiria mwenyewe labda akae Bongo muda gani, kwa sababu Tiffah angeweza kuondoka Bongo kutokana na timetable za Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady asingeweza kukaa tu TZ hali ya kuwa naye pia amekuwa na mambo yake, amekuwa na ofisi zake na kazi zake zimekuwa zikiendelea. So kitu hicho hapo kingekuwa kigumu sana, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na vitu vingi sana, lakini pia wamekuwa wakiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuwa convince wao warudiane zaidi ya wao wenyewe, lakini tu Tiffah amekuwa akiingia katikati yao na akionekana Tiffah kama vile inaweza ikawa chanzo cha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuweza kurudiana. So Diamond Platnumz tunaona kabisa amekuwa akimpa moyo Tiffah na kuonekana kama vile labda atakwenda kumsalimia sana, atamfanyia nini sana, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpa mapenzi mazito sana Tiffah na amekuwa akimpenda sana Tiffah. So kitu kile pale pia kinaweza kuwa Kuwa chanzo mojawapo cha Tiffah kumkumbuka sana baba yake, kwa sababu tuliona kabisa Nillan ni mmoja kati ya watu ambao kama walikuwepo lakini kama vile hawapo, kwa sababu tumeona ni muda mchache sana ambao watu wale pale waliweza kubang, lakini kwa upande wa Tiffah na Diamond Platnumz tumeona kabisa waliweza kuenjoy vya kutosha na kila mmoja kama vile aliweza sana kumzoea mwenzake. So kitu hicho hapo tunakiona kabisa kwa Diamond Platnumz na Tiffah ni watu ambao wamekuwa wakishibana sana kutoka kwenye social media, Insta na kila kitu, lakini mpaka hapa hapa live ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana. So kusema za ukweli, yani katika siku ambayo ilikuwa siku ya huzuni sana, basi ni siku ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuondoka pamoja na Tiffah Nillan katika kipande hiki hapa cha Tanzania, kwa sababu ni kama vile watu walikuwa washazoea, ilikuwa ukipita social media zote basi ni issue ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, everywhere ni Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bwana kilikuwa kinaleta faraja sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kilikuwa kinaleta faraja kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akipenda sana mahusiano yale ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kilikuwa kikiweka clear sana na kila mmoja amekuwa akipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaonekana kabisa akivutiwa na vile ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakiishi kwa huu muda mfupi wa wiki moja. So kila kitu kilikuwa clear sana na kila mmoja amekuwa akifurahi sana kutokana na Zari the Boss Lady kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa kabisa kwamba labda Zari the Boss Lady asingeweza kuja tena, lakini tumeona kabisa ameweza kuja. So bwana Tiffah kusema za ukweli amekuwa akiumia sana sana kutokana na Diamond Platnumz, na hii yote ni kutokana tu na yale mapenzi ambayo aliweza kupatiwa ama ameweza kupatiwa na Diamond Platnumz ndani ya muda mchache. Hivyo amekuwa akiumia sana kwa sasa hivi akikosa yale mapenzi ambayo alikuwa akiyapata kwa baba yake, sio akikumbuka zile momenti, akifanyaje, ni lazima tu angeweza kuumia sana, na ndio maana tunaona kabisa Tiffah ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbua sana, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akitaka kurudi tena Tanzania tena tena na tena, na amekuwa akisumbua kwamba at least basi hata baba yake ampigie kila saa, ampigie tena aweze kukumbuka, hata video call aweze kuongea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli amekuwa akikimisi sana kutoka kwa baba yake, lakini this time ameweza kupata yale mapenzi kutoka kwa baba yake, so ni kama vile hataki tena kuyaachia yapeperuke na amwache baba yake aondoke. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimkumba Tiffah, kwa sababu ni kama vile tayari ashazoea yale mapenzi mazito sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na update hii hapa ambayo ni wewe nimeweza kukupatia? So nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza hapo chini. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho wewe unathinki kabisa kwamba unakifikiria katika kichwa chako, lakini pia usisahau kwamba utumie lugha fulani ambayo itakuwa haina matusi, lugha fulani nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.